بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. قال رحمه الله: الحديث 41 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. قال: حديث صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. Ni hadithi 41 na ndiyo hadithi ya majlisi ya leo min hadha alkitab al-Arba'ina an-Nawawiyya. Imesalia hadithi moja tu ambayo ni 42 ili tuwe tumekamilisha kitabu hiki, lakini kama tulivyotangulia kueleza kwamba Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala ameongeza hadithi nyingine 8 zikafika hadithi 50, lakini vitabu vingi vinavyosherehesha al-Arba'ina an-Nawawiyya vinaishia kwenye hadithi ya 42. Ijapokuwa jina la kitabu al-Arba'ina an-Nawawiyya linaashiria kwamba ni hadithi 40, lakini uhalisia ni hadithi 42, na hii mbili imeacha au imeachwa kutajwa kwa sababu ni idadi nakisi, inaingia kwenye hii idadi kubwa ambayo ni 40. An Abi Muhammadin Abdullah ibn Amr ibn al-As, inasimuliwa kutoka kwa baba yake Muhammad ambaye ni Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na mzazi wake. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimwendee, la yu'minu ahadukum, haitakamilika imani ya mmoja wenu, ay la yakmulu imanu ahadikum, haitakamilika imani ya mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake yale anayoyapenda katika nafsi yake, tabaan, ni yenye kufuata, lima jitu bihi, yale niliyokuja nayo mimi. Hapa inakusudiwa sheria kamili aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa inakusanya Qur'an na Sunna na maneno na vitendo pamoja na takrir za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo hadithi ya majlis ya leo, na kama inavyoonekana ni hadithi ambayo ibara zake ni chache, lakini maana yake ni pana. Tutaona kadri tunavyoendelea kusherehesha maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kama ilivyo ada na desturi, huanzia katika kumwelezea mpokeaji wa hadithi kama bado maelezo yake hayajatangulia kwenye hadithi za awali. Na inavyoonekana Abu Muhammad Abdullah ibn Amr ibn al-As ndio mara ya kwanza jina lake linaonekana kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo kwa muda mfupi tumzungumzie Abdullah ibn Amr ibn al-As. Kunia yake ni Abu Muhammad, na inasemekana pia anaitwa Abu Abdurrahman, na wengine wakasema anaitwa Abu Nusair. Aslama qabla abihi, sahaba huyu alislimu kabla ya baba yake, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anamtanguliza zaidi kuliko baba yake. Wakana kathira alilmi mujtahidan fil ibada, na alikuwa ni msomi sana na alikuwa anajitahidi mno katika ibada.
Kana yasumu an-nahar wa yaqumu al-layl, alikuwa ni mwingi wa kufunga mchana na usiku anasimama visimamo virefu. Wayarghabu an ghishiyani nisa, na alikuwa hana matamanio sana na wanawake, kiasi ya kwamba baba yake alimuozesha mwanamke mmoja wa Kiquraish. Zikapita siku, baba akamfanyia ziara, akamkuta yule mkwewe, akamkuta mwanamke, akamuuliza vipi maisha yanaendaje? Akasema alhamdulillah, maisha yanakwenda vizuri, umeniozesha kijana ambaye ni mcha Mungu, mchana anafunga, usiku anasimama qiyamul layl, lakini anaonekana hana habari na kitanda chake. Baba akaongea na kijana wake, lakini mwisho habari zikafika kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akamuita Abdullah ibn Amr ibn al-As akamnasihi, lakini katika yale aliyomwambia akamwambia, mimi nafunga, lakini kuna siku huwa sifungi. Yani Bwana Mtume hakuwa anafunga yani mwaka mzima bila ya kufungua hata siku moja, hapana. Kuna nyakati huwa anafunga mpaka watu wanasema labda anafunga mwaka mzima, na kuna nyakati huwa hafungi mpaka watu wanasema hana kawaida ya kufunga. Kwa hiyo alikuwa anafunga, lakini kuna siku nyingine hafungi. Lakini asumu wa uftir wa usalli wa anam, lakini pia usiku kuna wakati nasali na kuna wakati nalala. Wa amassu nisaa, na nakutana na wake zangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, hivyo yote ambaye ataacha maelekezo yangu na mwongozo wangu, huyo hafuati kile nilichokuja nacho mimi, hivyo basi hatakuwa katika sisi. Kwa hiyo alikuwa ni mwingi wa ibada kiasi ya kwamba anasahau haki za familia yake juu yake. Na Uislamu ni dini ya uadilifu. Kila ambacho kina haki juu yako unatakiwa ukipe haki yake. Kama wewe ni mzazi, watoto wako wana haki juu yako, mkeo ana haki juu yako, ndugu zako wana haki juu yako, kama ambavyo kabla dhalika muumba wako huwa Allah ana haki juu yako, Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, hivyo kila mwenye haki apewe haki yake. Wakati wa ibada fanya ibada, wakati wa familia kuwa na familia, wala usimili kulla almail, upande mwingine ukauacha kana vile hauna haki juu yako. Ukifanya hivyo utakuwa umekosea. Na mfano mzuri ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya watu wanashughulishwa na kazi mpaka wanaziingiza kazi kwenye muda ambao si wa kazi. Yaani mchana kutwa mtu yuko ofisini, amekwenda nyumbani na laptop kitandani, mpaka usingizi unamchukua, anaamka hivi asubuhi shavu liko juu ya laptop, haijulikani alikuwa nyumbani ama alikuwa ofisini. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, ni mambo ambayo yanaweza kutokea mara moja moja, laisa fi dhalika bas, kwamba kuna mzigo umekuzidia, angalau unakwenda kuumalizia nyumbani kwa mara moja moja, hakuna ubaya. Lakini ukaifanya hii ni ada ya nyumbani ukayapeleka ofisini, au ya ofisini ukayaleta nyumbani, hakika hapa kuna dhulma itakuwa inafanyika. Lakini hii ni sura kuonyesha jinsi gani alivyokuwa anajitahidi katika ibada radhiallahu ta'ala anhu, ila vigezo na masharti kuzingatiwa, na kigezo kikubwa fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Mnaikumbuka hadithi ya Hanzala radhiallahu ta'ala anhu alipokutana na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia ya Aba Bakrin nafaqa Hanzala, ewe Abu Bakar, ninachokiona ni kwamba Hanzala inaonekana amekuwa mnafiki, anajizungumzia yeye mwenyewe. Abu Bakar akamwambia kulikoni mpaka unahisi kuwa umekuwa munafiki? Akasema inavyokuwa tunapojumuika na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anatukumbusha habari za pepo, habari za moto, imani inapanda, ni kama vile pepo na moto tunaviona mbele yetu. Lakini tunapoachana na Mtume tukampa mgongo, mara tumeingia kwenye biashara zetu, kilimo, tuko na watoto, tuko na wake zetu, imani inateremka mpaka tunastaajabu. Sasa huu si utakuwa unafiki huu? Yani tunapokuwa mbele ya Mtume imani iko juu, lakini tunapompa mgongo tu tunaona kidogo imeshuka. Huu utakuwa unafiki. Abu Bakar akamwambia kama ni hivyo hata mimi hili ninalo, hebu twende kwa Mtume. Wakaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanzala akamuelezea Mtume vile alivyomuelezea Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume akamwambia, ya Hanzala, Ewe Handhala, lau mngelikuwa mnadumu huko mnapokuwa na hali mnayokuwa nayo mnapokuwa kwangu, basi malaika wa Allah wengiwasalimia mkiwa mnatembea barabarani. Lakini ewe Handhala, ni wakati kwa wakati. Bimaana kuna wakati kweli imani mpaka inafufurika, lakini kuna wakati inashuka. Ndivyo ilivyo, haitakiwi kushuka mpaka ikawa zero, lakini kuna mazingira yanapandisha imani, Alafu kuna mengine yanaishusha imani. Unapokuwa ndani ya swala, unasoma Qur'ani kwa sauti ya kusikitisha, inawezekana kaimani kakakupanda mpaka ukatoa chozi, lakini uko kwenye biashara, ili chozi linatoka wapi? Unauza, unanunua, mara watu ghafla wanakuona unalia, eti umeikumbuka adhabu kwenye biashara. Yani kama wapo ni wachache mno, lakini ni mazingira ambayo yanakusahulisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo kuna nyakati inapanda, kuna nyakati inashuka, imani inacheza. Na hivi ndivyo ilivyo. Ndio maana tunatakiwa tuangalie vile vinavyozidisha imani tuvifanye, vinavyoteremsha imani tuviepuke. Lakini katika maisha ya kawaida ndivyo ilivyo. Ijapokuwa ikishuka isishuke mpaka iwe zero. Kwa hiyo Bwana Mtume akamwambia kuna muda kwa muda. Kuna hali fulani ukiwa nayo imani inapanda, na kuna hali fulani ukiwa nayo imani inashuka, inabaki katika ule wastani ambao mtu anatakiwa kuwa nao. Nini munasaba wa hili? Tumetaja kwamba Uislamu ni dini ya uadilifu. Wakati tunazungumzia habari ya Abdullah ibn Amri ibn al-As kwamba alikuwa anajitahidi sana katika ibada, ni vyema, lakini kila kitu kipe haki yake, kama ambavyo masahaba walikuwa wanafanya mpaka ikafika wakati wakajituhumu kwamba wanakuwa na mtume muda wake, lakini wakirudi huku muda wa shamba shamba, muda wa watoto watoto, muda wa mke mke. Na hizi hali zinatofautiana hata katika kuijenga iman, lakini kinachotakiwa kila kimoja kifanyike ndani ya wakati wake kwa uadilifu na kwa haki. Ndio maana baadhi wanachuoni katika kujadili kwamba ibada gani ni ibada bora, hata Bwana Mtume ameulizwa maswali mbalimbali, ibada bora ni ipi, akawa anajibu majibu tofauti tofauti. Lakini wengine wakayakusanya haya majibu wakatoka na kauli nyingine ambayo pia inaridhisha. Wakasema ibada bora ni ile ambayo itafanyika kwa wakati huo, kwa wakati husika, kwa wakati husika. Yani umefika wakati wa salatul fajri, ibada iliyo bora ni kuswali swala ya alfajiri. Usiende naenda kutembelea wagonjwa wakati wa swala alfajiri. Yani unaacha jamaa unaenda kutembelea wagonjwa ambao wapo hata baada ya swala. Kwa hiyo madamu ni muda wa ibada fulani, basi ibada iliyo bora kwa muda huo ni ibada hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Abdullah ibn Amr ibn al-As kana min ajalli al-abadila, alikuwa ni katika wale Abdullah wanne wanaitwa al-abadila al-arba'a, masahaba wanne wote walikuwa majina yao yanaanza na Abdullah, wanajulikana kwa jina la al-Abadila, akiwemo Abdullah ibn Amr ibn al-As, na hawa tumewataja majina yao mara kadhaa. Kwa hiyo katika hao al-Abadila al-arba'a, miongoni mwa hao na kigogo wao ni huyu Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu anashuhudia kwamba ilmu ya Abdullah ibn Amr ibn al-As ilikuwa si mchezo. Anasema ma ahadun akthar hadithan an rasulillahi minni illa Abdullah ibn Amr fa innahu kana yaktub wa kuntu la aktub. Hakuna aliyehifadhi hadithi nyingi kutoka kwa mtume akanizidi mimi kushinda Abdullah ibn Amr ibn al-As. Kwa nini? Anasema yeye alikuwa anaandika na mimi nilikuwa siandiki. Taban zilizopokelewa kutoka kwa Abu Huraira ni nyingi kuliko kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, lakini alizokuwa nazo Abdullah ibn Amr ibn al-As ni nyingi kuliko alizokuwa nazo Abu Huraira. Tunaelewana? Zilizotoka nje za Abu Huraira ni nyingi kuliko za Abdullah ibn Amr ibn al-As, lakini alizonazo Abdullah ibn Amr ibn al-As ni nyingi kuliko alizonazo Abu Huraira. Taban yeye alikuwa anaandika kila kitu anachokisikia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka Makuraishi wale ambao si Waislamu wakamtia ila kwenye hili kwamba ala, wewe kila unachomsikia Mtume anasema unaandika tu.
Na huyu ni mwanadamu, anakuwa katika hali ya furaha na hali ya hasira, anaweza akazungumza kisichokuwa sawa labda katika hali ya hasira. Kwa hiyo uangalie cha kuandika, wanampa nasaha. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, jamaa wanasema nisiandike kila kitu, wewe unasemaje? Akamwambia andika kila kitu, kwani hata nikikasirika sizungumzi isipokuwa haki. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wanasema jumla ya hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As ni hadithi 700, lakini salio alilokuwa nalo ni zaidi ya hapo. Na kwa bahati pia huyu aliwahi kusoma vitabu vya kale, Taurat, Injil na mfano wa vitabu hivyo. Kwa hiyo alikuwa na maarifa ya kale na maarifa mapya vile vile. Lakini katika maajabu kwenye historia yake Abdullah ibn Amr ibn al-As, wanasema tofauti kati yake na baba yake ni miaka 13. Yaani baba yake anamzidi miaka mingapi? 13. Na maana huyu mzee ana miaka 13 tayari ana mtoto. Si inawezekana? Na ni mtoto wa halali yani. Kwa hiyo baba yake kamzidi miaka 13. Maana yake wale jamaa walikuwa wanaoa zamani, mtu akishabaleghe tu tayari ana haki ya kukabidhiwa jiko, maana ndicho kinachofuata. Na kubaleghe kuna alama, miongoni mwa hizo ni kufika miaka 15. Inawezekana hii ni alama ya mwisho, lakini kuna alama mfano kuota. Inawezekana mtu akabaleghe ana miaka 12. Ninapozungumzia ndoto nafikiri mnaelewa na kusudia ndoto gani. Lakini vile vile katika alama kuota nywele sehemu za siri pia ni alama ya kubaligh. Hii ya kufika miaka 15 ni alama ya tatu. Kwa ina maana mtu ana 14 hakuna alama ya kwanza, hakuna alama ya pili, tunasubiri hiyo miaka 15. Kwa wanawake inaongezeka alama ya 4 ambayo ni kutoka damu ya ada ya mwezi. Lakini ukiangalia katika historia, hili ni swala ambalo linawezekana. Katika wale ambao wanatajwa kama mfano wa hili ambalo lilimkuta Abdullah ibn Amr ibn al-As kuachana yeye na baba yake miaka 15, ni msomi mmoja anaitwa Abu Asim An-Nabil Al-Misri ambaye ni Dhahak ibn Makhlad. Huyu anasema tofauti kati yake na mama yake ni miaka 12. Miaka 12 kati yake na mama yake ni miaka 12. Na maana mama yake alimzaa akiwa na miaka mingapi? 12. Na alikuwa tayari huyo ni mama. Naam, yamkini alayhi kadhalik, inawezekana kwa sababu bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ameanza kuishi na Bi Aisha kama mke akiwa na miaka mingapi? Miaka 9. Tafsiri yake ilikuwa inawezekana kubeba ujauzito. Maanake kama ni mke inawezekana kubeba ujauzito. Allah tu hajakadiria kupatikana mtoto kupitia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, lakini hilo lilikuwa linawezekana madamu walikuwa wanaishi kama mke na mume. Na hii ndio dawa pekee ambayo jamii inaweza kuishi salama baada ya mtoto wa kiume kubaligh au mtoto wa kike kuvunja ungo. Na hili kwa Waarabu halikuwa aibu, kama ambavyo mpaka sasa si aibu Mtoto wa kike kuozeshwa baada ya kuvunja ungo na mtoto wa kiume kuoa baada ya kuvunja, wa kiume avunji ungo wala baligh. Mtoto wa kike kuolewa baada ya kuvunja ungo na mtoto wa kiume kuoa baada ya kubaligh lilikuwa la kawaida mno. Ili muamini kwamba la kawaida, Makureishi hawa walikuwa wanamsaka mtume wamtie ila hata kwa jambo dogo. Sasa ingekuwa hili kwao si kawaida, wangemsema kwamba huyu jamaa si mchezo, mnyanyasaji kijinsia, kaoa kitoto kidogo. Lakini hiyo habari hamna. Walisema mwendawazimu, walisema sijui mchawi, walisema sijui ana hiki ana kile, lakini mshawahi kuona eti wanamtuhumu kaoa mtoto mdogo? Hamna. Maana kwao ilikuwa ni kawaida. Mpaka Waarabu wa zama hizi bado wanachunga hii desturi, na huenda ikawa ni njia salama ya kuepuka kile kinachoitwa mimba za utotoni. Maana mtoto hawezi kubeba mimba. Inawezekana zikawa ni mimba za udogoni, lakini sio mimba za utotoni. Mdogo na mtoto ni vitu viwili Tofauti. Alhabshi, mimi kwako si mdogo, lakini mimi mtoto. Sio mtoto, lakini mimi mdogo kwa fulani, na fulani inawezekana akawa mdogo kwangu. Kwa hiyo mwanamke akishavunja ungo na mwanamume akibalighe, njia ya kuwafanya waishi salama ni kuwakutanisha katika ndoa halali. Yoyote ambaye anaweza kubeba ujauzito na anaweza kubebesha ujauzito mwanamume, ina maana huyu tayari ameshafikia umri wa kuoa au umri wa kuolewa. Wanasema alifariki katika mji wa Makka au Taif au Sham au Misri mwaka wa 67, wengine 68, wengine wakasema 69, akiwa na umri wa miaka 72, wengine wakafikisha mpaka miaka 90. Na mwisho wa umri wake alipoteza nguvu ya macho akawa kipofu. Hii ni historia fupi ya Abdullah ibn Amri ibn al-As, japokuwa kuna mengi ya kusemwa katika historia yake. Sahaba huyu anapokea hadithi hii, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, la yu'minu ahadukum, ay la yaktamilu imanu ahadikum, haitakamilika imani ya mmoja wenu. Kwa hiyo ili imani ifikie ukamilifu ni pamoja na kuyazingatia haya, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake. Alhawa ni kile ambacho nafsi yako inapenda, nafsi yako inamili na tabia zako zinamili kwenye kitu hicho. Kwa hiyo haitakamilika imani ya mmoja wenu, enyi waumini, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, mapenzi yake, tabaan, ni yenye kufuata, lima jitu bihi, kile nilichokuja nacho mimi. Nafsi yako inataka ufanye hivi, ikiwa utaitii nafsi kwenye kile ambacho nafsi inataka na si katika mwongozo wa Qur'ani wala Sunna, imani yako itakuwa haijakamilika. Kwa hiyo ili imani ikamilike ni lazima matamanio yako yaendane na kitabu na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An-nafsu tad'uka ila al-ma'siyah, nafsi inakulingania ufanye maasi, wewe unaitoa huko kwa sababu Qur'ani haijafundisha maasi wala sunna hazijafundisha maasi, unaileta katika taa. Ukiyaweza haya mapambano, imani yako itakuwa imekamilika. Haya ni maneno mafupi kama tulivyoeleza, lakini yanazungumzia kitu kimoja muhimu sana, kwani hakika katika yale yanayowatoa watu kwenye mstari ni ittiba'ul hawa, kufuata matamanio. Kuna vitu vingi vinatuumbisha, akiwemo sheitani, lakini sheitani anakwenda kujiji na kile kilichopo katika nafsi yako, ikiwepo nafsi yenyewe, wakiwemo watu ambao wanatuzunguka. Lakini hawa wote sheitani na watu wanaotuzunguka, marafiki zetu wanaotushawishi kufanya maasi, ili wakubalike, ni lazima washughulike na kile kilichopo katika nafsi zetu ambacho kinaitwa alhawa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatoa bishara kwa yule ambaye ataweza kuya control matamanio ya nafsi yake. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo akafanya maandalizi mazuri ili atakaposimamishwa yawm al-qiyama awe na majibu mazuri. Wanaha an-nafsa 'anil hawa, lakini pia akaikataza nafsi yake kuingia katika matamanio yasiyo ya halali. Fa innal jannata hiya al-mawa, huyo hana malipo, hana mashukio zaidi ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie min ahli al-janna. Fi hadha alhadith mabahith, chini ya hadithi hii kuna vipengele kadhaa vya faida na vya kielimu ambavyo wanachuoni wanavizungumzia. Miongoni mwa yale yanayozungumziwa chini ya hadithi hii, ittiba'ul hawa mansha'ul maasi wal bid'i wal i'rad 'anil haqq, kufuata matamanio ndiyo chanzo hasa cha kila maasi na ndiyo chanzo cha kila bid'a na ndiyo chanzo cha kuiacha haki kwa ujumla. Yoyote ambaye atajiachia katika matamanio yake Na akaipa nafsi yake kile ambacho inatamani, nafsi itamvuta katika maasiya na katika madhambi na itamuingiza kwenye kuikhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika waliopinda hawajapinda, waliofanya bid'a hawajafanya bid'a, walioiacha haki hawajaiacha haki isipokuwa kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi zao. Qala Allah ta'ala fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ikiwa hawatakuitikia katika da'wa ya haki unayowalingania, unawaita katika sunna hawatakuja, unawaita katika Uislamu wanabaki katika ukafiri, unawaita katika taa wanang'ang'ania kubaki katika maasi. Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, siri ya huku kukataa kwao ni kwamba wanafuata matamanio ya nafsi zao. Laisa illa, hakuna zaidi ya hiki. Shetani anapitia hapo hapo awatoe katika haki, hata kama watu watamsingizia shetani, lakini ana dini na matamanio yako. Hata kama mtu atamsingizia rafiki, lakini rafiki lazima akushawishi alafu umuelewe, ufuate matamanio ya nafsi yako. Fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah. Na hakuna aliyepotea zaidi kushinda yule ambaye atafuata matamanio yake yasiyokuwa na muongozo kutoka kwa Allah. Bimaana kweli mtu unatamani, lakini unapotakiwa kuelekeza matamanio yako ni pale uliporuhusiwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika uzuri wa sheria au katika ukamilifu wa sheria, Allah ndiye aliyetumba na anajua vitu tunavyo tamani, akatuharamishia vile ambavyo havipendi, lakini takriban kila kilichoharamishwa tumewekewa mbadala wake wa halali. Na kama hakina mbadala, maana yake hicho hakina maslahi na wewe. Kama hakina mbadala, hakina maslahi na wewe. Lakini vingi ambavyo nafsi zetu zinapenda, katika vile ambavyo Allah havipendi katuambia tusifanye, lakini madamu nimewaumba katika kupenda vitu fulani, badala ya hiki usifanye, fanya hiki, nimekuruhusu. Tumefungiwa mlango wa zinaa, tukafunguliwa mlango wa ndoa. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Watu wa kuchanja, wazee wa mrungi, nao pia wana mbadala. Mbadala wao ni nini? Ha? Kwamba ikiwa lazima ule nyasi, si kuna nyasi nyingi za halali, mchicha, cabbage, sukuma wiki, matembere yanafanana zaidi na mrungi. Kula haya ni majani ya halali. Na kuna vingine tumekatazwa hapa duniani, lakini mbadala wake ukawekwa yaum alqiyama, kwamba hapa jizuie, utakwenda kuvipata fil janna. Mfano pombe, wanaambiwa pombe duniani haram, lakini peponi ipo pombe, pombe maalum ile, wa anharum min khamrin ladhatin lisharibin la yusaddauna anha. Ile hakuna kuumwa na kichwa ukinywa ile pombe, wala hakuna kuchanganyikiwa ukaona maruerue. Pombe fresh tena inapita katika mito hivi, wewe unagida tu pap, unakunywa. Huku kuna mto wa pombe, kwingine huku labda maziwa fresh, hapa kuna mto wa asali, huku kuna maji safi. Yani starehe juu ya starehe. Lakini ili uzipate hizo za huko, wachana na haya hapa ambayo nafsi yako inatamani. Kwa hiyo kila mlango tuliofungiwa wa kupeleka matamanio yetu sehemu ambayo si halali, tumefunguliwa mlango mwingine wa halali. Japo halali vigezo na masharti kuzingatiwa, na hiki ndicho ambacho wengi huwa hawataki. Na wenyewe wana kanuni yao, wanasema yani kullu mahdhurin marghub, kila kilichoharamishwa kinapendwa. Ndio mtihani wenyewe, kila kilichoharamishwa Kinapendwa na watu wanakiona cha maana sana kwa sababu tu haramu. Uangalie mrungi leo, haramu shar'an wa qanunan, si ndio? Mrungi ni haramu kisheria, ni haramu pia kikanuni. Tanzania mrungi ni haramu, alaysa kadhalik? Sasa angalia yani walaji mrungi wa Tanzania wanavyouthamini mrungi kushinda walaji mrungi wa Kenya. Na mrungi Tanzania ghali bana kuliko wapi? Kuliko Kenya. Sasa ule usiri ule unazidisha hamu, unazidisha thamani kwenye kile kitu. Lakini ndio mtihani tuliotahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru thani, jambo la pili katika faida chini ya hadithi hii ama dondoo chini ya hadithi hii, yambaghi an na'lama anna al-hawa al-muttaba' ilahun yu'badu min duni Allahi azza wa jalla. Anayefuata matamanio yake, anamuelekeza huku anakwenda, anampitisha huku anapita, ile hali Allah haridhii, huyu atambue kwamba matamanio yake anayefanya kuwa ni Mungu mwingine anayemwabudu. Sababu Mtume anatuambia hatta yakuna hawahu la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Kwa hiyo ikiwa matamanio yako hayaendani na sheria, yanaendana kivingine na wewe unayafuata, ushayafanya kuwa ni Mungu wako. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, unamtambua yule ambaye ameyafanya matamanio yake kuwa ndiye Mungu wake? Bimaana chochote ambacho nafsi yake inamlingania na inamuita kufanya, yeye anafanya, hajaji ni halali au ni haramu. Wakati hili lilitakiwa kuwa kwa Mungu wake, yani kile alichoamrishwa na Allah alitakiwa akifanye, lakini anaacha yale aliyoamrishwa na Allah, anafanya yale ambayo anaelekezwa na matamanio yake na nafsi yake. Huyu tayari ameshaifanya nafsi yake kuwa ni Mungu mwingine anayemwabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, al-hawa ilahun yu'badu fil ardi, matamanio ni Mungu mwingine anayeabudiwa juu ya ardhi. Kisha akasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa fa anta takunu alayhi wakila. Je, yule ambaye anayafanya matamanio yake kuwa ni Mungu mwingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba anayefuata matamanio ya nafsi yake anaweza kuitwa mshirikina, anaweza kuitwa mshirikina. Inawezekana haendi kwa mganga, harogi, hajavaa hirizi, lakini ana Mungu mwingine anayemtumikia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu yule ambaye tunatakiwa tusalimu amri kwake na tumtii kwa ukamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ukiwa unatii matamanio yako, unafuata matamanio yako, tayari umeshafanya kuwa ni Mungu wako. Kwa hiyo una haki ya kuitwa mshirikina kwa sababu unaye Mungu mwingine unayemwabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunatakiwa tupambane na nafsi zetu. Ni adui mkubwa huyu ambaye tunatembea naye. Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Nafsi ina kawaida sana tu ya kumwamrisha mwanadamu kufanya maasi. Ndivyo utaratibu ulivyo, isipokuwa wale waliosalimika, na wapo waliosalimika wakawa na nafsi ambazo ni salama, haziwalinganii, haziwaiti isipokuwa katika yale yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yale yaliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tunapaswa tutambue kwamba ittiba'ul hawa dha'fun la yaliqu bil insan al-mukarram, kufuata matamanio ya nafsi ni udhaifu ambao hatakiwi kuwa nao mwanadamu aliyekirimiwa na kutukuzwa na kupewa heshima na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amempa heshima mwanadamu, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila.
Allah amemuumba mwanadamu liyakuna khalifa ala al-ard, ili awe ni khalifa juu ya mgongo wa ardhi, na akampa zana kadhaa ambazo zinamfanya ajue hili la sawa na hili sio la sawa. Kwa hiyo mpaka mtu anakuwa ni mtumwa wa matamanio ya nafsi yake, ina maana kuna baadhi ya vitendea kazi anavipuuza, ikiwemo akili. Yani kama wewe unafuata kila ambacho nafsi yako inakuamrisha, wewe na mbuzi tofauti ni nini? Wewe na mbuzi tofauti iko wapi? Tofauti haipo. Mbuzi inawezekana hana halali hana haramu, anachojisikia kufanya anafanya, anaweza akaingia hapa akakojoa au akagaragara tu. Mbuzi huyu hana lawama, atakayelaumiwa ni yule mchunga mbuzi. Kwa nini? Hana akili, ijapokuwa anakudiriki, lakini hana akili ulionayo wewe mwanadamu. Sasa kama umepewa akili alafu unayoyafanya yanashinda yale anayoyafanya mbuzi, maana yake wewe umejidhalilisha kushinda huyo mbuzi au kushinda mnyama. Thumma radadnahu asfala safilin. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa alitambue hili kwamba Allah kampa heshima, lakini anapoyafanya matamanio yake kuwa ndiyo muongozo wake, ni kama vile amejivua hilo vazi la heshima. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dhalika mathalu al-qawmi alladhina kadhabu biayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Saa mathalan alqawmu alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yadhlimun. Man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil faulaika humul khasirun. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Yani umepewa hivi vitu uvitumie katika haki na khairi ili uwe tofauti na mnyama, paka, mbuzi na vingine. Kwa hiyo kuna watu wana nyoyo lakini hawana akili, watu wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Yani hayawasaidii haya walionayo katika kuitambua haki na kulazimiana na haki. Allah anasema ulaika kal an'ami, hawa ni kama wanyama tu, bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Wanyama wana nafuu. Ulaika humul ghafilun, hawa ni watu ambao wako katika mughafala. Kwa hiyo mwanadamu Allah amekukirimu, amekupa akili, akakubainishia njia, inna hadainahu sabila. Kwa hiyo ili utunze heshima yako ni ufuate ile njia ya haki. Kama utafuata matamanio ya nafsi yako, wewe utakuwa umejidhalilisha na utakuwa duni kushinda mnyama. Si ndio maana makafiri watatamani siku ya kiyama angalau na wao walipwe kama walivyolipwa wanyama, baada ya kuwa Allah amepitisha kisasi baina ya wanyama, yule aliyekuwa na pembe duniani akalipiza kisasi au akalipiziwa kisasi wakati alipompiga asiyekuwa na pembe. Uadilifu pale ukapita, Allah atasema kuweni mchanga, watakuwa mchanga wanyama. Peponi wakapata nini? Motoni wa nini? Kwa hiyo ataambiwa kunu turaban, watakuwa mchanga. Wakati huo ndo atasema kafiri, ya laitani kuntu, yani atakafanana na mnyama mpaka siku ya kiyama. Hapana, wewe huwezi ukawa mchanga bana. Wewe ulipewa sheria, ulipewa amana, ulitakiwa uwajibike. Sasa kama ulijifananisha na mnyama kwa sababu ulikuwa na akili, wewe hatukulipi kama mnyama. Wewe kuna sehemu utaingia ukakione cha mtema kuni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa akili, akatubainishia ya shari na ya khairi. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwa hiyo Allah amekubainishia, ukitoka huko umejidhalilisha na utakwenda kuwajibika, lakini ukibaki katika mwongozo ulio sawa, hakika itakuwa umeitunza yako heshima. Kufuata matamanio ya nafsi ndiyo anwani ya kupotea.
Na kupambana na nafsi ndiyo anwani ya kufanikiwa. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Atakayechupa mipaka na akayapenda mno na kuyatanguliza maisha ya dunia, na hawa wote wanaochupa mipaka na kuyaathiri zaidi maisha ya dunia, bi maana kuyatanguliza na kuyapa kipaumbele, ni wale ambao wameziabudu hawa za nafsi zao. Fa innal jahima hiya almawa, huyu moto wa jahannam utakuwa ndio mashukio, moto wa jahim. Alafu ndio inafuata wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Kwa hiyo anayepambana na matamanio yake huyu hakika anaifuata njia ya khairi ya saada. Na yule ambaye anayabudu na kuyafuata matamanio yake hata katika mabaya anayomuelekeza, huyu tayari ameshika njia ya maovu, njia ya shari. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bishahawat. Njia ya kwenda peponi imegubikwa na mambo yanayochukiza nafsi, mambo ambayo nafsi haipendi kawaida, maana yana uzito kidogo. Ama njia ya kwenda motoni imepambwa na vitu ambavyo nafsi inapenda. Kwa hiyo lazima mujahadatu nafsi hapa itokee. Kwenda peponi nafsi inapenda vitu laini laini, vitu vya starehe starehe. Kwenda motoni, njia ya motoni hiyo. Ndio maana ina gharama lakini ni rahisi. Ina gharama lakini ni rahisi. Gharama yake ni kwamba utawajibika, utalipia mara nyingine, lakini ni rahisi kwa sababu ni kitu ambacho nafsi tayari inapenda. Leo wanaolewa wanalipia ulevi, si ndio? Wanaozini wanalipia uzinzi. Au kuna maasi gani yanafanywa bure? Hamna utahitajia hata MB, si ndio? Lakini leo dhikri haihitaji MB. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wewe na mkono wako tu. Ukija kwenye swala hapa tunalipia mlangoni. Tena tunakuja kutawadha maji wanalipia watu wengine. Wala waambiwi jamani leo kutawadha lazima uchangie shilingi 500, watu wataandamana. Lakini kule kwenye maasi na munkar unachangia. Al-Habshi anasema mpaka choo kule cha kulipia. Kwa nini? Sababu ni vitu ambavyo nafsi inapenda na nafsi inamili katika vitu hivyo. Kwa hiyo kumbe tunaununua moto kwa hela zetu, na huku ambako ni bure watu hawana habari nako. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo nafsi ya mwanadamu katika hali ya kawaida ni kama vile haipendipendi. Lakini kupitia hadithi hii tunatambua kwamba kumpenda Allah Azza wa Jalla na kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakukamiliki kwa Muislamu mpaka ukamilike msingi wa imani. Kwa maana ili uisabike unampenda Allah ni lazima uyapende yale ambayo Allah anayapenda, uyachukie yale ambayo Allah anayachukia. Na ili uisabike kuwa unampenda mtume ni lazima uyapende yale ayapendayo, uyachukie yale ayachukiayo. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Unayempenda, ukimpenda unayempenda, katika alama za kuonyesha kuwa unampenda ni lazima pia umtii. Kwa hiyo katika imani ni pamoja na kumpenda Allah, katika imani ni pamoja na kumpenda mtume wa Allah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sasa imani hii haikamiliki mpaka uyafuate yale yaliyokuja nayo mtume, bimaana aliyopo ndani ya Qur'an na katika sunna za bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinyume na hivyo, kama kuna vitu unavipenda kushinda kumpenda Allah na mtumewe, bado imani yako itakuwa ina mashaka. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi Wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri. Ikiwa hivi vitu mnavipenda sana kuliko mnavyompenda Allah, baba zenu, watoto wenu, ndugu zenu, wake zenu, jamaa zenu, na mali mlizochuma, na biashara zenu, na majumba yenu ya fahari, kama mnavipenda hivi zaidi kuliko Allah, basi subirini, muda si mrefu hali yenu itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo maana Muislamu anatakiwa atangulize kumpenda Allah na mtumewe kuliko kingine chochote, kuliko hata wazazi wake, kuliko hata mali yake, kuliko chochote. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa ahlihi wan nasi ajma'in. Nakumbuka habari ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, nakupenda, nampenda Allah, nakupenda na wewe, ijapokuwa nafsi yangu najipenda zaidi kuliko ninavyokupenda wewe. Umar ibn al-Khattab huyo anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamwambia hapana, hapo imani yako haijakaa sawa mpaka utakaponipenda mimi kuliko unavyoipenda nafsi yako. Umar akafikiria saa, kisha akamwambia fa innaka alana wallahi ahabbu ilayya min nafsi, kwa haya maelekezo ulionipa kuanzia hivi sasa nakupenda wewe zaidi kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Akamwambia alana ya Umar, ai alana tamma imanuka ya Umar, hivi sasa imani yako itakuwa imekamilika ewe Umar, kwa kunitanguliza mimi katika mapenzi kuliko unavyoipenda nafsi yako. Hakika masahaba waliishi mfano bora wa kuyaelekeza matamanio yao katika njia sahihi aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakastahiki bishara, wakastahiki radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawapa heko, akawasifia sehemu nyingi ndani ya Qur'an. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Kwa nini nilipata hizi radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu walifuata yale yanayotakwa na Allah azza wa jalla na yale yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Matamanio yao kwa ukamilifu yakawa yanafuata kile alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mnakumbuka historia ya hii aya iliyopo katika sura An-Nisa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Hawawezi kuamini hawa watu imani iliyokamilika hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka watafute hukumu kwako kwa yale waliokosana. Baada ya kutoa hukumu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, alafu wasipate uzito kuitekeleza hukumu yako uliyoitoa. Wayusallimu taslima, alafu wasalimu amri. Kwa hiyo masahaba kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Walikuwa hawana khiari. Inapotoka amri ya mtume 100% wanaitekeleza, inapokuja maagizo ya Allah 100% wanayatekeleza. Kwa hiyo masahaba wana mifano mingi mizuri kuonyesha jinsi gani imani yao ilikamilika. Nakumbuka kuna tukio moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, nafikiri alikuwa na Abdullah ibn Mas'ud, wanatembea wakafika sehemu, akaambia nisubiri hapa.
Usiondoke mpaka nije. Bwana Mtume akasonga mbele. Abdullah ibn Mas'ud, kama sijakosea jina la huyo sahaba, akasikia kishindo fulani huko alikoelekea Mtume, akapata wasiwasi, akataka kumfuata, lakini akasema Mtume aliniambia nisiondoke hapa mpaka aje. Na kweli alibaki pale pale mpaka Mtume akaja akamsimulia kile kilichotokea huko, na akaambia ulivyofanya ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa akitoa maelekezo ni watiifu kama vile utiifu wa jeshini, lakini utiifu wao ulikuwa ni kwa ajili ya iman, ni kwa ajili ya utiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingine wanapojaribu tu kwenda kinyume, wanayapata matokeo yake hapa hapa. Mnao mfano mzuri katika vita vya Uhud. Bwana Mtume si alichagua watu kadhaa, akamwambia nyinyi bakini hapa juu ya mlima, tushindwe tushinde, msishuke mpaka tutoe maelekezo. Tushindwe tushinde, msishuke hapa. Basi vita ikaanza, alhamdulillah, Waislamu wakafanya vizuri kwa mara ya kwanza. Wale waliopo juu wengine wakashawishiana kwamba mnaona wale jamaa wanaingia mitini, tushuke tukasaidie kukusanya ngawira. Kiongozi akasema, jamani, mnakumbuka maneno ya Mtume? Kweli tunakumbuka, lakini si wale jamaa wanakimbia wale. Kweli baadhi wakashuka, wakabaki wachache. Khalid ibn al-Walid akiwa ndio kiongozi wakati huo wa Makuraish kabla ya kuslimu, akauzunguka mlima wa Uhud, akatokea nyuma ya kile kijilima walichokuwa wale walenga shabaha, sababu walikuwa ni wachache, hawakufua dafu. Pale juu akasambaratishwa, ikawa wanawaibukia Waislamu kwa nyuma, hawana habari. Wao wanakusanya ngawira, kumbe wanafuatwa kwa nyuma. Kwa kweli Waislamu walikula kichapo kile kipindi. Lakini huenda hili ni funzo kwa sababu ya kwenda kinyume na amri za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inawezekana ukatoboa salama, lakini madamu umekwenda kinyume na amri za Mtume au amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tambua ulichokifanya si sahihi, na kama utadumu katika hali hiyo, hakika ni kuendelea kujivunia hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuyapenda ambayo Allah hayapendi na kuyachukia ambayo Allah anayapenda ni kufrun wa dhalal, ni upotevu na ni ukafiri. Yani kuyapenda ambayo Allah anayachukia na kuyachukia ambayo Allah anayapenda, ukaenda kinyume nyume. Allah anapenda hiki wewe ukachukia, Allah anachukia hiki wewe ukakipenda, hakika unavyofanya ni ukafiri na ni kuacha njia ya sawa. Walladhina kafaru fata'san lahum wa adalla a'malahum dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Wale waliokufuru waangamie, uangamivu uwe juu yao na Allah yapoteze matendo yao. Kwa nini? Kwa sababu tu wameyachukia yale yaliyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa ahbata a'malahum, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazibatilisha amali zao. Kwa hiyo tunapotakiwa kubaki ni pale tulipoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina taddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum dhalika biannahum karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amri wallahu ya'lamu israrahum fakayfa idha tawaffatuhum al-mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Aya hizi mbili zote katika suratu Muhammad zinaonyesha kwamba kuyapenda yanayochukiwa na Allah ni sababu ya ukafiri na upotevu, na kuyachukia yanayopendwa na Allah au kuyapenda yanayochukiwa na Allah kinyume kwa kinyume, yote ni sababu ya upotevu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe na aturudishe katika njia ya haki, ili matamanio yetu yafuate mwongozo wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunahitimisha na faida mbili tatu zinazopatikana katika hadithi hii. Faida ya kwanza ni kwamba inampasa Muislamu Matendo yake anayoyafanya na kauli zake anazozitamka azipime kwa mizani ya kitabu na sunna sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana akienda kinyume anahesabika kuwa amefuata matamanio ya nafsi yake kinyume na vile anavyotaka Allah au alivyoelekeza Mtume wa Allah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo unapofanya jambo liangalie, je, hili ndiyo maelekezo ya kitabu, ndiyo maelekezo ya sunna? Idha kana aljawabu na'am fahayya halanna, lakini idha kana aljawabu la, manake hapo sipo. Aidan min alfawaid, yoyote ambaye atakuwa mkweli katika sheria ya Allah kwa moyo wake na akakiri kwa ulimi wake, lakini matendo yake yakawa tofauti na kile anachokiamini, huyu anaitwa fasiq. Yani moyo wako unaonekana umekubali kitabu na sunna, ulimi wako unatamka hivyo, lakini matendo yako yanakwenda kinyume, huu ni ufasik. Kwa hiyo tujiepushe na sifa hiyo, kwani kwa hakika si sifa mbaya. Faida ya mwisho tunayohitimisha nayo, min lawazimil iman nusratu sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wadifa'u an shari'atihi. Katika yale yanayompasa aliye na iman kuyafanya ni pamoja na kuitetea sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuihami sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-Nabi Muhammad Abdullah Ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala, inasimuliwa na Abu Muhammad Abdullah ibn Amr ibn al-As, radhi za Allah zimfikie yeye na mzaziwe. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimwendee, la yu'minu ahadukum, haitakamilika imani ya mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan ay tabi'an, ni yenye kufuata, lima jitu bihi, kile nilicho kuja nacho, ukamilifu wa sheria ikiwa ni kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amesema hapa mwisho hadithi hii ni sahihi. Rawainahu, tumeipokea fi kitabu al-Hujja bi isnadin sahih. Kitabu al-Hujja anakusudia kitabu al-Hujja fi bayani al-mahajja fi aqidati ahli sunna wal jamaa. Kitabu al-Hujja majina yamekuja tofauti tofauti, Kitabu al-Hujja fi bayani al-mahajja, Kitabu al-Hujja ala tariki suluki al-mahajja, kitabu cha Abu al-Fath Nasr ibn Ibrahim al-Maqdisi, mwanachuoni huyu wa Kishafi. Kwa hiyo aliposema rawainahu fi kitabu al-Hujja anakusudia jina la kitabu ambacho ndani yake ndiyo amepokea au amenukuu hadithi hii. Leo hapa tuwe tumefikia tamati. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'am ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.